Hello, wapenzi watazamaji wa mtandao wetu Agaseke BTV, na kukaribisha popote ulipo na nakusalimia sana kwa upendo kwa kuwa unapenda kutuona na kufuatilia vipindi vyetu. Leo nimekuletea kipindi labda hujazoea ama umezoea, kinaitwa Nyumbani na Familia Zetu, na mimi mtangazaji naitwa Barandagi Oror. Nina mgeni wangu leo, nataka tuzungumzie mambo mbalimbali kuhusu ndoa, kuhusu maisha ya familia, kuhusu mambo mengi sana yenye yanaweza yakawa yanatukabiria, yanatuumiza, ima yanatufurahisha, hatuwezi kuyatoa, lakini yako miongoni mwa changamoto za ndoa, changamoto za maisha ya nyumbani. Atatupa tu mengi zaidi. Acha nimpe nafasi aweze kujitambulisha yeye ni nani na ametuletea nini na anafanya kazi gani na kwa nini amejisikia aje kwetu kuchangia na sisi hichi kitu. Karibu sana mgeni wetu.
Asante, nashukuru sana.
Kwa majina ni nani? Waambie watazamaji wetu kwa majina ni nani, unafanya kazi gani?
Naam. Mimi kwa majina naitwa Hitimana Adamu, nikiwa ni mfanyakazi wa viti vya ndani, viti vya gari, natumikia Bwiza, barabara ya pili, namba 13. Nashukuru sana tena kwa kunikaribisha.
Asante sana. Na mimi pia nashukuru kwa kuona umekuja kuchangia na sisi mada moja ama nyingine.
Asante. Asante.
Umesema wewe ni mfanya kazi ya viti vya ndani.
Kazi vya ndani.
Je, wewe ni umejaliwa kuwa na mke na watoto, una familia?
Ya, na familia. Afu istoshi, mimi ni baba wa watoto watano.
Mbona bado mdogo hakifanani?
Kweli, watu wengi huwa wanaambia hivyo.
Okay.
Na kwa sasa naweza nikasema asante Mungu, nakamilisha miaka 15 niko ndani ya ndoa.
Katika ndoa.
Ndiyo.
Congratulations.
Asante.
Nafurahi sana kusikia kitu kama hicho.
Nashukuru sana.
Miaka 15 alafu unaonekana bado mdogo, alafu na watoto watano, ila umeweza kuishi miaka 15 katika ndoa yako.
Ndiyo.
Ina maana kuna migogoro, kuna changamoto nyingi umekutana nazo, ila umeweza kudhibiti changamoto hizo.
Ndiyo.
Nina swali nataka nikuulize. Hivi, kwa nini ndoa za leo huwa zinaharibika kwa uharaka sana kuliko ndoa za kale?
Unajua ndoa za kisasa kuharibika haraka ni tamaa. Tamaa za sisi vijana, tamaa za wadada, yani huwa vinachangia kusababisha ndoa ziharibike haraka.
Ina maana hizo tamaa miaka 15 zote wewe hukutana nazo?
Hapana, sikamiliki. Ni sababu mimi ni binadamu. Tamaa zipo, lakini najitahidi kujilinda kwanza. Kuangalia, naangalia sehemu nayoelekea na sehemu niliko.
Na nini unataka katika ndoa yako kwanza?
Kivyangu mimi naomba sana Mungu aniwezeshe na anisaidie nidumu katika ndoa hadi mwisho wa maisha yangu.
Amina ya Rabbi. Mungu amekusikia.
Amen. Ndiyo.
Hitimana Adamu, nasikia umekaa kwa muda mrefu katika ndoa yako.
Naam. Ndiyo.
Je, hujawahi kujisikia yule mke wako humpendi? Humpendi. Unajua watu mkingali mnatafutana, kuna mambo mengi unakuwa unajisikia, unakuwa unasikia kama vile ni mpya kwako, amezaliwa kwa sababu yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, miaka 15 iliyopita mko naye leo sasa, hujawahi kujisikia humtaki?
Kiukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, haijawahi kutokea.
Hata siku moja.
Hata migogoro ikitokea, huwaga navumilia.
Okay. Unawaza kwa nini wanaume wengi wanachepuka?
Wanaume wengi kuchepuka, naweza nikasema moja, ni tabia zao, mbili, ube tabia za mke wake. Unaona, ndio inaweza kusababisha achepuke.
Na hadi mwanaume kuchepuka, mwanamke anakuwa amefanya nini au amefanya kitu gani kikamuumiza mwanaume ajisikia anataka kuchepuka?
Asante sana. Unaona kisa kimoja kinasababisha mwanaume kuchepuka ni kimoja. Kuna mwanaume anaingia katika ndoa kwa kujiepusha zile tamaa za pembeni. Unaona, nimesema nimeoa. Basi hivi nimeoa, nataka nitulie na mke wangu, nitui amri zake, na yeye pia atui amri zangu. Alafu unapofika katika ndoa, ile sheria yako mke wako anaivunja. Aidha ujikute unamaliza wiki nzima, unamhitajia Unamwambia mke wangu haki yangu, anaku pitapita huko.
Kama hapo hapo umenikumbusha.
Unaona?
Kuna kitu najisikia nikuulize kwa hilo hilo swali lako.
Ndio.
Je, tendo la ndoa ndo ndoa yenyewe?
Ndio. Sio ndoa yenyewe. Kwa kuwa sio ndoa yenyewe, cha kwanza, ndoa.
Kwa kumbe nini sasa?
Baadhi ya watu wengi wanajua kuwa tendo la ndoa ndio ndoa. Hapana. Ndoa ni kuvumiliana.
No, hapo hapo umesema kama unaweza ukamhitajia wiki nzima, anakufanya hakuoni, anajifanya kama vile haoni mahitaji yako, na inakutuma unakwenda nje.
Ndio. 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 Ndio.
Ina maana ndoa ni tendo la ndoa.
Ndo ungenielewa sasa hapo zaidi.
Aha.
Unajua kuna baadhi ya wanaume naweza nikasema mimi toka nioe hakuna mengine.
Mhm.
Mke wangu nikimhitajia nimpate kwa ule ule muda nimemtakia.
Mhm.
Sivyo? Awa anakusumbua.
Mhm.
Kuna mwingine anajua nini maana ya ndoa. Ndoa moja ni kukabiliana na matatizo yote yaliyoko ndani ya ndoa.
Kwenye ndoa. Mhm.
Pili, uvumilivu.
Mhm.
Unaona? Tatu, uaminifu. Kisha kuwa na hivyo vitu tayari ndoa umeiweza. Na wanaume wanaechepuka, wanachepuka kutokezana na fikra yake. Ameona leo amemwambia mke wangu haki yangu nahitajia, hakumtimizia. Kuna baadhi ya wengi wanaondoka hivyo kwa kwenda kuchepuka.
Mhm. Mhm.
Na kuna wengine anaweza kavumilia kwa sababu ya kujua ni nini ninachokitaka kwa mke wangu. Unaona?
Nafikiri kuna kitu kikubwa kinaweza kikawa kinafanya hapa katikati ndoa inakuwa kama vile ina mwanguko fulani na mporomoko fulani. Nikisikiliza lakini maswali yako, nikisikiliza unavyonijibu, unaonyesha kama wanaume wengi wanavyochepuka ni kwa sababu haki zao hawapewi kama kawaida ndani.
Hapo sawa. Unaona wanaume wengi kuchepuka ni mfano mdogo. Unajikuta mimi nimekaa na mke wangu miaka 15.
Mhm.
Sivyo? Siwezi nikasema nakamilika.
Mm.
Eh?
Yeah.
Kuchepuka huenda ni tamaa zangu.
Mhm.
Na kuchepuka inawezekana nikawa nimechepuka kutokezana na we yule mke wangu.
Nilivyojishika, yule mwanamke alivyojiweka, jizatiti kwenye ndoa yake.
Ehe. Ndio. Ndio. Aha.
Mhm.
Mfano, utajikuta mimi ni mtu nazoea kuwa na mtani sana na mke wangu.
Mhm.
Leo nafika nyumbani nakuta mke amenivimbia, amenuna, yani hataki hata kusikia.
Amenuna. Hata salamu hapokei.
Aha. Nimekuja na zawadi vyangu huko. Nimetoka maskani na vizawadi zawadi, nimekuja navyo na mchoko fulani, najua mwenzangu nikifika nyumbani lazima awe na ule shangwe na vigeregere kusema mume wangu anaingia.
Hapokei. Amechoka. Mhm. We hiyo inaku
Alafu nakuta mke wangu kuliko anipokee, we Yusuf, nyanyuka pale mpokee babako. Unaona?
Inauma.
Moja leo, kesho mbili, kesho tatu, inanikosti. Itasababisha niwe.
Kumbe huku uko na mtu labda kazini, labda mtu unaye unafanya naye kazi karibu naye, mtu unayesaidizana naye, ukishafika yeye akishakuja kwambia, "Ah, Adamu, leo umependeza."
Ehe. Mhm.
Labda huyo mtu yeye ni wa karibu yako na wewe sana, labda yule anafanya majukumu yenye mke wako angefanya.
Ndio.
Inatokeana na ile ukifika nyumbani kwako yeye anakuwa busy sana na wewe, ila kuna mtu hapa karibu na kazi yako yuko close sana na wewe, ndo inakutuma sasa unajikuta umechepuka, sababu huyu anajifanya ni wa karibu.
Ndio. Hapo sawa. Unaona kwa nini? Mimi nimetoka nyumbani.
Mhm.
Yale mahitaji nahitaji mke wangu awe na mimi, siyapati.
Mhm. Unayapata
Huku pembeni kuna mtoto mashallah. Anajua kuchengua.
kajaliwa kwa maneno, kwa matendo.
Kajaliwa. Nafika tu, wangu karibu, nikupokeeje? Unaona? Wanaume huwa tu kama watoto wadogo.
Mhm.
Wanaume tuko kama watoto wadogo.
Mhm.
Naweza nikafika pale. Mke wangu toka nifike nyumbani hajawahi kuniambia mume wangu, chukua hata hii juisi unywe.
Mhm.
Lakini huyu huko juisi anai.
Anakunywisha yeye hapo
Aha, hapana kuninywesha tu. Hata kuniosha. Ananiosha japokuwa vile vitendo huyu anavyofanya ni vya mke wangu.
anakuosha na juisi. Mhm, vilikuwa vya Hey.
Kivipi sijachepuka? Kivipi sijamsahau mke wangu?
Wewe ukinielewesha unanionyesha kama sehemu kubwa ya nyinyi kuchepuka ni sisi wanawake.
Ndiyo.
Manake sisi tukichenji manani zetu, Za kujisikia, niseme kujisikia, niseme kutokujali, nyinyi hamtochepuka.
Tabia zenu. Ehe. Ndiyo. Kuna namna unaweza ukajisikia, lakini ukiwa uso na uso na mume wako, nyenyekea.
Aha. Unanyenyekea kwa mme, unanyenyekea. Mhm.
Hata mume wako akiwa alikuwa na mawazo au fikra ya kuchepuka kutokezana vile mke wake anampa maraha yote, anampetipeti, anamjali mwanaume, ile fikra huwa zinatoka.
Mhm. Zinatoka. He, madada wa mama wenzangu, jitahidi sana sana tena sana. Inaonekana hadi waume zetu kuchepuka ni sisi wanawake, hadi wanaume zetu waume zetu kwenda nje ya ndoa, sisi wanawake ndo tunafanya. Je, tufanye nini ili wanaume wasichepuki? Labda kuna mwingine anaweza katoa ushauri kwake. Na nikuulize kidogo, kuna kitu kinanichanganya. Umesema kuwa sisi ndo tunafanya hadi nyinyi mnachepuka, na hapa nje kuna watu ninaowajua, mwanamke anafanya anavyoweza ili mume wake aridhike, lakini bado mwanaume anachepuka.
Nilikuambia mwanzo hapo mwanzo, kuchepuka tabia ya mtu.
Mhm. Ni tabia
Kuna mtu anachepuka ndo tabia yake.
kwa tabia yake, maana yeye hawezi kuishi na mtu mmoja, hawezi kuishi na watu wawili.
Hapana mmoja tu, yaani utamkuta leo yuko hapa, leo yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa.
Umati wa Muhammad.
Bimaana anaona anaweza kumiliki wadada wote wa mjini kwa tamaa zake.
Mhm.
Lakini na kuna baadhi ya wanaume wanachepuka kutokezana na tabia za wake zao.
Hivi unawaza haya matatizo tunayo hawa wake wa kileo, sisi wake wa leo hatuwajali, hatuwafanyii mahitaji yako.
Ndio, ndio.
Unawaza kama kina mama zetu au kina bibi zetu hawakuwahi kupata na wenyewe hii changamoto, kina babu zetu hawakuwahi kupata hizi changamoto hadi wakaona kama vile wasiji wakaharibu ndoa ili wajenge ndoa.
Unajua, naweza nikatoa mfano kwa wazazi wangu.
Mhm.
Unaona? Mfano natoa kwa wazazi wangu waliko Mungu awalaze mahali pema.
Amina.
Sikuwahi kuona mamangu anatoka nyumbani eti ameachika hata siku moja.
Hata siku moja. Hivi unafikiri kama hakuna kitu kimekuwa ndani?
Ndio maana nikueleweshe. Unaona, kwa kuwa sikuona mzazi wangu wameachana. Baba na mama walikuwa wakiwa na ugomvi. Mama anatoka chumbani kwa baba, chumba cha wageni.
Anaenda chumbani. Mhm.
Yaani hapo amefika kwao.
Mhm.
Na mapishi anampikia mume wake. Japokuwa wana ugomvi.
Ila mwanaume alikuwa hachepuki.
Samani kidogo. Hiyo ni siri yake, sababu mimi singeweza kumchunguza baba yangu, sivyo?
Baba yako.
Alafu kingine, angalia majenzi ya kileo vile tunavyojenga sisi.
Mhm.
Nikitoka kazini, huenda wewe hivi mtangazaji, nakupa namba ya mke wangu, mpigie simu. Situko hapa, mpigie simu, mwambie mume wako nimeridhika naye.
Mhm.
Nitafika nyumbani, sio kukaa chini niulize mume wangu, nimesikia hivi, nimesikia hivi, nimesikia hivi. Ana panic. Wewe ni malaya, wewe pumbafu, wewe nini? Unaona?
My goodness.
Akisha nishika hivyo, mimi mwanaume tajielewa vipi?
Utajisikiaje? Na haujui kwa nini, na haujui hiyo simu iliyopigwa hukuwepo, hujui.
Sijui kosa ni nini? Aha, unaona? Ndio maana malezi ya kileo na malezi ya wazazi wetu naweza nikasema yako tofauti.
Tofauti. Hichi ni kipindi Nyumbani na Familia. Ni kipindi kinatuelezea changamoto mbalimbali za maisha yetu. Usikose kuwa unatufuatilia. Naona kama vile kuna mambo mengi naweza nikauliza watu mbalimbali. Nirudie tena kwako Adamu.
Ndio. Naam.
Je, maex, uliwahi kuwa na maex?
Ndio.
Je, wako nafasi, unaweza kuwapa nafasi ya kuwa nao karibu sana zaidi kama hapo awali wakati upo tayari kwa ndoa?
Unaona, kwa sasa hapana. Japokuwa nawapa ukaribu, lakini nina mipaka yangu.
Na unaona inawezekana tukawapa na nafasi?
Ex, kumpa nafasi ni vigumu. Kwa nini? Naweza nikampa nafasi, najua tutakuwa marafiki kama kawaida tu.
Mhm.
Afu kajikuta tumefika sehemu mbali.
Mbali. Mhm.
Kwa nini? Sisi ni binadamu.
Mhm.
Na udanganyifu ni mwingi. Nakupa mfano. Leo hii vijana wengi sababu ndoa zao zinavunjika. Nachukulia sehemu ya wanaume. Wanaume huwa tunajivunia vijimama hapo nje. Unaona? Akinimiliki tu, akishaanza kuniminia tule pesa twake.
Tayari.
Mke wa ndani namuona kuwa ni takataka. Kwa nini? Nitafika nyumbani. Kwanza nahesabu, si nikifika nyumbani anipokei? Hanipi karibu kama mume.
Ile kuna jimama huku
Anaingia. Kimama nikifika huko kwanza
kinaridhika na hali yangu kwanza.
Unaona? Alafu hapana kuridhika tu na hali yangu na vipesa kinamimina.
Wanaume nyie.
Unaona? Tafika pale mgongoni. Sijawahi kubeba mgongoni kwa mke wangu.
Imagine.
Alafu huku nimebeba mgongoni.
Huko umebeba.
Je,
Kwa taulo kubwa kubwa.
Nakupa mfano kwako wewe mtangazaji. Una mume wako. Sivyo? Toka uishi na mume wako, hujawahi kupata kisi ya mume wako Lakini ex huko amekupa kisi.
hata siku moja. Anaini. Uongo huyo. Mimi kisi kila siku kwa mume wangu napata.
Nimetoa mfano. Sijamaanisha kuwa hujapata. Nimetoa mfano. Mfano wake, fata mfano. Huku umepewa kisi, umebembelezwa, umelazwa kifuani. Hujamsahau mume.
Kiukweli nakwenda.
Basi jua hivyo hivyo.
Nakwenda.
Na ndivyo sisi wanaume tulivyo.
Maana huku nje wananipetipeti.
Ndio.
Alafu huku ndani ni kama vile niko jehanamu, nafungwa.
No?
Lakini huku nje kuna mtu mwenye anajitahidi nisiumii, nisikosi kitu.
Ndio.
Ndio maana naona kama vile sometimes nawaelewa kuona mnachepuka, mnakutana na mambo mengi. Wanawake wa ndani hatujiongezi. Hatujiongezi hata kidogo, lakini nyinyi huwa mnatafutisha.
Naona.
Mnatafutisha nani anaweza kuniridhisha? Nani anaweza kunifanyia yale ninayoyataka mimi?
Bila kukata kauli, huwa nasemaga kila siku wanawake ingekuwa ni watu wenye kuelewa, wangechukua namna wanatulia kama vitoto vidogo. Unaona mtoto anapotambaa, akitaka kuchukua uchafu kwa mama, Ehe.
Acha.
Sasa na sisi tukiwa tumefika nyumbani, mke wangu anafurahi, mashallah, mume wangu ameingia, mume wangu karibu. Unaona? Hata mwenyewe huwa na mashauku ya kujua nini mke wangu hii furaha naitoa kwa nini. Unaona? Sasa wakati hafanyi vile, mahitaji yako wewe, je, wewe utamjali?
No. Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Moja, unakuta umemaliza mwezi mzima. Hujawahi kusikia mke wako anakuambia, mume wangu, huko uliko una hali gani?
Imagine.
Lakini kimada huko, mpenzi, umeshindaje?
Umekula.
Mzima, umekula. Unaona?
Umekula.
Siku gani utamsahau huko?
Haiwezekani.
Lakini mke wako akikujali muda wote, mume wangu, hali inaendeleaje huko? Umekula? Au mume wangu, tayari vipi? Mchoko ni aje? Unaona? Yaani hata huko sehemu umekaa unakuwa unafikiria mke wangu, mke wangu. Unaona?
Je, unaona unaweza ukawapa ushauri gani? Unaweza ukasaidia wenye wako kwenye ndoa, wanandoa?
Ndio.
Unaona unaweza ukawashauri nini?
Ya, ushauri wangu ni mdogo. Naweza nikasema wawe wavumilivu na wawe wenye kuelewa nini maana ya ndoa. Unaona? Wakielewa hicho na wakawa wavumilivu, basi ndio wameweza.
Asante sana Adamu, nashukuru sana kwa huyu muda ulioweza kutupa hapa. Nashukuru sana kwa kuwa umeweza kuchangia na sisi mawili matatu yenye naweza kutusaidia.
Hata mimi nashukuru.
Nikuombe siku nyingine nikikuhitajia, nafikiri utaitika tena.
Jisikie huru.
Asante sana.
Nipo muda wote, saa zote.
Nashukuru sana. Asante.
Na mimi nashukuru.
Ilikuwa ni kipindi cha Nyumbani na Familia Zetu. Usisahau kutufuatilia kwenye channel yetu Agaseke BTV, na usisahau kufanya subscribe, share, like na comment ili uweze kutusaidia na kutufuatilia mara kwa mara. Asante. Mtangazaji ilikuwa ni Barandagiye Aurore. Asante sana. Kipindi ilikuwa ni Nyumbani na Familia Zetu.
Na nikukumbushe tena, usisahau kufanya subscribe, share, like na comment kwenye channel yetu ya Agaseke BTV ili uweze kutufuatilia mara kwa mara na uweze kupata vipindi vyetu. Mtangazaji ilikuwa ni Barandagiye Aurore.